Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu katika Kumi za Siku ambapo tutakupa habari mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Ungana nami tuzihesabu kumi za siku. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limetangaza kuwa maadhimisho ya Maulidi ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaifa yatasomwa usiku wa Jumatano Septemba 27, 2023 katika viwanja vya Jamhuri Dodoma na kufuatiwa na baraza la Maulidi litakalofanyika Alhamisi Septemba 28, 2023 kwenye ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete uliopo jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika habari nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amempa miezi 6 mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini Mhandisi Gisma Nyamohanga kuhakikisha hakuna mgao wa umeme. Rais Samia amesema hayo kwenye hafla ya uapisho wa viongozi mbalimbali wateule, ambapo amebainisha kuwa kuna changamoto ya upungufu wa umeme ambayo imetokana na mitambo ya kuzalisha umeme kufanyika matengenezo kwa pamoja baada ya kukaa muda mrefu bila kufanyiwa matengenezo. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeingia makubaliano na serikali ya Marekani juu ya uboreshaji wa mifumo ya usimamizi wa masuala ya afya kwa kuanzisha maabara za taifa za afya ya jamii za kisasa. Makubaliano hayo yamefikiwa mara baada ya Waziri wa Afya wa Tanzania Ummy Mwalimu na Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassor Mazrui kufanya kikao na mkuu wa masuala ya kimataifa idara ya afya na huduma za kibinadamu nchini Marekani Susan Kim kwa kujadiliana kuhusu uboreshaji wa mifumo ya usimamizi wa masuala ya afya. Wizara ya TAMISEMI imesema imefuatilia taarifa zinazomhusisha mwanafunzi Sifika Daniel Ruben aliyesoma shule ya sekondari Mkombozi iliyopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro na kupangwa kidato cha tano katika shule ya sekondari Namwai, kudaiwa kuwa nafasi yake amepewa mwanafunzi mwingine, hivyo yeye kukosa haki ya kuendelea na masomo na kubaini kuwa taarifa hizo sio za kweli. Kupitia taarifa iliyotolewa na wizara hiyo imebainisha kuwa binti anayelalamika anaitwa Sifaeli Taweli Elirehema na alisoma shule moja na Sifika Daniel Ruben, huku namba yake ikiwa ni S850 mkwaju 135 na alipata division 4 ya 34 na alisoma masomo ya sanaa, ilihali Sifika Daniel Ruben namba yake ni S850 mkwaju 136 alisoma masomo ya science na amepata division 1 ya 10. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Njombe imesema imekamata jumla ya malori matano ya kubeba mbao kwa tuhuma za kuhusika na biashara ya kuuza risiti zisizo rasmi za kielektroniki na kupelekea kulikosesha serikali mapato. Meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Njombe Specioza Miknes ametoa ripoti hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kwenye uzinduzi wa kampeni ya Tuwajibike yenye lengo la kuhamasisha walipa kodi na wateja kutoa na kudai risiti halisi za kielektroniki pindi wanapouza na kununua bidhaa. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mdeme ametoa tahadhari kwa wananchi wanaoishi mabondeni kuhama, huku akiwataka wakulima kuandaa mashamba yao kwa kufuata miongozo ya wataalamu wa kilimo. Kutokana na utabiri uliotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini, kutakuwa na mvua za El Nino kwa baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu. Akiwa katika ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo kwenye baadhi ya halmashauri za mkoa wa Shinyanga, amewataka wananchi kuzingatia maelekezo yanayotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini pamoja na kufuata ushauri wa maofisa ugani. Na nje ya mipaka ya Tanzania, mamlaka ya eneo la Armenia imesema mlipuko katika ghala la mafuta katika mji wa Nagorno-Karabakh nchini Azerbaijan umeua watu 20 na kujeruhi mamia ya watu. Takriban watu 300 wamelazwa hospitalini huku kadhaa kati yao wakiwa bado wako katika hali mbaya, ambayo mlipuko huo umetokea wakati serikali ya Armenia imekwisha sema wakimbizi 13,350 walivuka na kuingia nchini kutoka kwa enclave. Nako nchini Mali, utawala wa kijeshi nchini humo umetangaza kuhairisha uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika Februari 2024 ambao ulilenga kurejesha utawala wa kiraia katika taifa hilo linalokumbwa na uasi wa makundi ya kigaidi. Msemaji wa serikali ya Bamako Abdoulaye Maiga amesema duru mbili za uchaguzi zilizopangwa kufanyika Februari 4 na 18, 2024 zitaahirishwa kidogo kutokana na sababu za kiufundi ambazo zinahusiana na suala la kupitishwa kwa katiba mpya mwaka huu na mapitio ya orodha ya wapiga kura.
Nchi ya Marekani na nchi ya Kenya wamesaini makubaliano ya ulinzi yatakayolisaidia taifa hilo la Afrika Mashariki kupata vifaa na msaada kwa wanajeshi wakati taifa hilo likijiandaa kuongoza ujumbe wa kimataifa wa amani nchini Haiti, ambapo Haiti inapambana na machafuko yanayosababishwa na makundi ya uhalifu na hasa katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso umelifungia jarida la Jeune Afrique lililochapishwa kwa lugha ya Kifaransa kwa madai ya kuchapisha ripoti za uongozi zilizoibua wasiwasi na sitofahamu kwenye majeshi ya taifa hilo. DW Swahili imeripoti kuwa taarifa ya jeshi la nchi hiyo imeshutumu jarida hilo kwa kutaka kulidhalilisha jeshi na kusambaza habari ili kueneza machafuko nchini humo, hasa ikiangazia makala mbili zilizochapishwa na gazeti hilo siku 4 zilizopita. Na hizo ndo 10 za siku ambazo tulikopo nazo ndani ya Ezra TV. Usikose kuungana nasi siku ya kesho muda kama huu na wakati kama huu. Sina la ziada, nikutakia usiku mwema.